Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, kama jinsi ambavyo tunavyosema siku zote, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Ndugu zangu, leo tunaye ndugu yetu huyu. Kama ilivyo kawaida, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwaongoza watu, mara nyingi sana huleta watu kama hawa. Huyu bwana mimi nampenda sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na huyu bwana pia ni mtu mkweli sana. Lau kama utayasikiliza maneno yake kwa kuyazingatia katika mazingatio ya hali ya juu. Huyu bwana ni mkweli sana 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 katika baadhi ya majambo. Ndugu zangu, mimi nahitaji wewe uweze kufahamu kutoka katika kinywa cha huyu bwana mkubwa anaitwa we Mbarikiwa, kama jinsi ambavyo anavyojiita. Naam, ndugu yangu bwana Mbarikiwa, bila shaka tunafahamu watu wanaisoma sana Biblia katika mwongozo wa mambo haya na yale. Je, kwa mujibu wako unatuambia Biblia ilileta nini hapa ulimwenguni biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Naomba sikiliza vizuri hapa.
Utafiti wangu unaonyesha kwamba kitabu cha Biblia ndicho kilichosambaza sana ukatili kwa watu, ndicho kilichosambaza sana ubaya wa moyo, watu kuwa na ubaya wa moyo, ndicho kilichosambaza sana matabaka katika jamii, ndicho kilichoondoa utu kwenye mioyo ya watu na kadhalika.
Sahihi kabisa. Huyu bwana ameweka wazi kile ambacho kilicholetwa na Biblia. Hii ni ishara ya kwamba inaweka wazi mazuri yaliyokuja ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Wallahi inna dina inda Allahi alislam, hakika dini iliyokuwa bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Lakini mara zote mtu akiwa msema haki, anaeleza haki na anaeleza ukweli, mara kadhaa huwa anapigwa vita sana, na hata wale watu wa comment ambao wanaitwa machawa huwa wanasumbua katika mazingira kama haya. Yaani mtu akiwa mkweli, basi machawa husumbua sana, hutukana sana, husema maneno ya ajabu ajabu. Ndugu yangu bwana Mbarikiwa, je, machawa hawa wanakusumbua katika mazingira ya wewe unapoidhihirisha haki? Hebu tumsikilize kidogo. Naam,
Nisikilize chawa. Chawa ni mtu unayeng'ata hata mtu ambaye hana hatia, hana kosa. We kubwa ulishapewa kazi ya uchawa, we kazi yako ni kucomment tu vimessage, kucomment tu, title yoyote ni kucomment tu, title yoyote ni kucomment tu, ni kucomment tu. Yaani wewe alimadamu uliyemuona ni Mbarikiwa, ulishapewa kazi ya uchawa, kazi yako ni kutukana tu, kutukana. Ndio maana nakuita chawa
hakika kabisa, huu ndivyo namna mambo yalivyo. Lakini je, kuna kitu cha msingi sana hapa pia nataka watu waweze kukijua. Kuna watu kwa mujibu wa lugha aliyoitumia bwana mkubwa huyu Mbarikiwa, wamejamba sana katika kitabu cha Biblia, hasa wazungu katika mazingira kama haya. Sasa kule kujamba kwao kumesababisha sasa ikawa Biblia kikawa ni kitabu ambacho kimekuwa kinaleta matatizo sasa badala ya kuleta faida ambayo ilikuwa kubwa. Wewe unasemaje katika swala hili?
ya wajambaji. Wajambaji, kwa sababu wazungu wakijamba kwa Mwafrika ni marashi. Kwa walikuja wakawajambia makanisani, wakawajambia, wakawakusanya, wakatumia hii Biblia kujamba, wakawajambia kwa mnachosema, waliwaletea neno la Mungu. Sasa ngoja nikuwekee mifano michache. Chawa. Chawa, kama ungeweza chawa, ungekuwa unaweza ukavumilia vitu kama hivi vinapochambuliwa, hata kama umepewa kazi ya kutukana.
Sahihi kabisa. Na mwisho katika siku ya leo nikiwa na bwana mkubwa huyu, ni katika suala zima la namna ambavyo alivyoeleza kwamba mtu akisoma Biblia na akawa hajaingia kanisani, basi mtu huyo Biblia inaweza kumsaidia, lakini akiingia kanisani, basi Biblia inaweza isimsaidie. Msikilize namna alivyosema.
Kwa hiyo Biblia hii yaliyoandikwa humu, akiyasoma mtu ambaye hajawahi kuingia kanisani, hajawahi kuingia popote, chuo chochote cha Biblia, kanisa lolote, hii Biblia inaweza kumsaidia.
Hii maana yake nini? Kwa mujibu wa tawili na tafsiri, maana yake ni kwamba akishaingia kanisani mtu huyu atakuwa anapewa mambo yanaitwa mapokeo tu, yaani awe ni mtu wa kusikiliza na kupokea tu, asiwe mtu wa kubawabu katika mazingira kama haya. Shukran sana, Bwana ubarikiwe kama jinsi ambavyo mbarikiwa, kama jinsi ambavyo umeyaeleza haya. Mimi naamini umesema kweli kabisa, ingawa watakushambulia watu, lakini wanakushambulia katika ukweli uliyeusema. Na bahati nzuri wewe ni jeshi la mtu mmoja, hauogopi pale ambapo unaposimama katika haki na katika ukweli. Safi sana, tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie nuru ya hidaya katika moyo wako wewe pamoja na Wakristo wa aina mbalimbali biidhnillah. Na jambo la mwisho niwaambie ndugu zangu wa Kristo, tunawakaribisha katika dini tukufu ya Kiislamu. Tunawapenda, tunawajali, kwa sababu huku tulipo ndipo mahala alipo Nabiyullahi Isa au Yesu Kristo. Matendo yote yale tunayofanya Waislamu ndio matendo aliyofanya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo njooni tumkiri Yesu Kristo kwa utaratibu sahihi kabisa wa Kiislamu, tumkiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tuifate Qur'ani, tukalebata huko peponi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karibuni sana, tunawapokea biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum.